Vijana walio chini ya umri wa miaka 18 wanaotumiwa kuchimba mchanga kwa mapato duni. Kunradhi. Sylvia Lagat na habari zaidi.
Kamati ya usalama katika kaunti ndogo ya Magarini imetishia kufunga timbo za mchanga katika maeneo ya Mjanaheri baada ya tetesi kwamba baadhi ya wavuna mchanga na wapakiaji wanaajiri watoto wenye umri mdogo kufanya kazi katika timbo zao. Wakiongozwa na mbunge wa Magarini Michael Kingi, wametishia kupokonya leseni vyama vya wavunaji mchanga na wapakiaji watakaopatikana wakitoa ajira kwa watoto wa shule, huku wakiwaamuru maafisa wa watoto na polisi kufanya msako na kuwachukulia hatua kali wanaohusika.
Wale ambao wanatumia watoto wadogo kuingia kwa timbo kwa sababu kunyanyasa ili kuweka mgawanyiko katika vyama hivi, wale ambao wanahusika kutumia watoto wadogo tunataka wakamatwe,
Tetesi hizo zimeibuka baada ya mzozo baina ya wapakiaji na wasafirishaji wa mchanga juu ya ratiba mpya ya malipo, jambo ambalo limepelekea baadhi yao kuanza kuhusisha watoto wa shule katika uchimbaji na upakiaji wa mchanga kwa malipo duni. Aidha, mbunge huyo amewaamuru wafanyikazi wote katika timbo za mchanga kuwa na kitambulisho cha kitaifa pamoja na kitambulisho cha wanachama wa kuchimba au kupakia mchanga.
kwa sababu kila mtu lazima afanye kazi yake, si ndio? Kama wewe ulirejesta kama cooperative ya mwenye timbo, fanya kazi kama hiyo.
Wasimamizi wote watakaopatikana na hatia ya kutoa ajira kwa watoto wa shule watachukuliwa hatua. Wakaazi wa kata ya Magarini wametaka serikali ya kaunti hiyo kuwachukulia hatua wanaosimamia kampuni hizi pamoja na wamiliki wa magari ambao wamehusika na ajira ya watoto hao. Ken Waweru, Runinga ya KU.
Nam ni habari ya Ken Waweru.